Azam Sports Federation Cup imekuwa ikiimarika na kuongezeka mvuto siku hadi siku, lakini pia kikubwa tumeona maintain identity ya mchuano hii kwa maana ya kombe. Tumezoea kuliona ndo lile lile mara kwa mara kombe, na tumezoea kuliona ndo lile lile mara kwa mara. Sasa kuna hatua gani labda kwenye upande wa ligi nenye kuboresha kuwa na kombe ambalo la aina moja katika misimu yote?
Kwanza tuko kwenye Azam Federation kama nilivyosema, hongereni sote, lakini naomba tuzungumzie masuala ya Azam Federation, sio masuala ya ligi.
Rais, mmekuwa baadhi ya michezo mnaipeleka katika miji kama Sumbawanga na mikoa mingine kwa maana ambayo haina timu za ligi kuu. Labda ni kitu gani ambacho kimewafanya mfanye hivi na imeonekana ikipokelewa vizuri zaidi?
Kwanza tumeshaongea sana, lakini kwa heshima yenu tunirudie kwamba mtazamo wetu sisi wakati tunaingia kwenye uongozi wetu tulisema kwamba tunataka kucheza mpira nchi nzima. Nchi nzima maana yake ni kwamba tunataka kuhamasisha yale maeneo ambayo yako chini kwenye mpira, ambao hawana timu ya daraja la kwanza, la pili wala Premier League. Lakini pia nani yetu ya pili ni kuhakikisha kwamba kuna miundombinu ambayo imesahaulika, angalau kuhakikisha kwamba tunaifufua, tunairekebisha ili iweze kutumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali, kwa sababu ni gharama kubwa sasa hivi kujenga kiwanja kama hiki, lakini gharama ndogo tu unaweza ukaitumia kuweza kurekebisha na kuweza kutumika. Kwa hiyo hamasa, lakini pia na kurekebisha miundombinu kama vile tulivyoongea wakati tunaingia kwenye uongozi wetu.
Mheshimiwa Rais, hii ni mara ya nne sasa kombe la FA linacheza katika mikoa ambayo si maarufu sana kwenye soka. Mwamko mmeonaje kama shirikisho?
Nadhani katika fainali zote tulizocheza hii imekuwa ni bora zaidi kwa mwamko ambao mmeuona. Wala sitaki kusemea, nyinyi ni wataalamu na mmekuwepo siku zote, mmeona hamasa iliyoko. Tushukuru tu uongozi wa mkoa kwa maana ya serikali na shirikisho, lakini pia tuwashukuru na wananchi wa mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga na maeneo ya jirani, lakini pia na wengine waliotoka mikoa ya mbali, Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, wamekuja.
Mwisho, swali langu la mwisho, una nini cha kuambia wakazi wa Sumbawanga ambao wameonekana wamepokea, wameitikia kwa mwitikio mkubwa sana, wameanza kuingia uwanjani toka saa 1 asubuhi wakisubiri mechi? Una nini cha kuambia watu wa Sumbawanga?
Nawapongeza na tunawashukuru. Tunaomba hii hamasa walioionyesha kuingia uwanjani washirikiane kwa pamoja, wawe na timu nzuri ishiriki mashindano, iweze kushiriki katika ligi zetu ambazo ni ligi za juu katika nchi hii.